Nami kupata nafasi ya kuchangia katika wizara hii. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri Jafo, naibu wake, Katibu Mkuu Hashir Abdalla na naibu Katibu Mkuu Suleiman Serera, lakini vile vile nimpongeze mwenyekiti wa wafanyabiashara Tanzania ndugu Hamisi Livembe akishirikiana na wadau wake akiwemo kina Mariam Lulida ambao wanakwenda katika kongamano kubwa la kuhamasisha Watanzania kuingia katika biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia kwa muda huu wa miaka michache wa utawala wa Mheshimiwa wa awamu ya sita, Mheshimiwa Rais, tunaona mabadiliko makubwa katika upande wa viwanda. Mimi nakwenda Lindi, kutoka Dar es Salaam mpaka unamaliza Mkuranga, yote ni eneo la viwanda. Hii inakwenda mpaka Mkiu ni eneo kubwa, yote humu ni viwanda. Haya ni mabadiliko makubwa. Mkuranga ilikuwa inaonekana kama ni wilaya za watu maskini sana, lakini sasa hivi imeleta ajira kubwa na mabadiliko makubwa katika maeneo haya. Kutoka Dar es Salaam kwenda Kibaha mpaka Chalinze ni maeneo ya viwanda, na uwekezaji wa ndani ndio una maslahi makubwa, kwa vile ajira zinakuwa za ndani na zinawasaidia watu wa ndani kutoka kupata uchumi kupitia na ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze sana katika uwekezaji mkubwa ambao kamati tulikwenda kutembelea kule Kigamboni, kiwanda cha Satan ambacho kinatengeneza matraki makubwa na sasa hivi inatoa trucks angalau 1000. Tanzania ni mabadiliko ambayo tulikuwa tunayatamani, ilikuwa kila siku tunaagizia magari kutoka nje. Kumbe Tanzania yenye maendeleo chini ya utawala wa Mheshimiwa Rais inawezekana. Leo tunatembelea Mkiu. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe unatoka huko Mkiu, leo ndio wanatengeneza tiles zote unazoziona hivyo, zinakwenda Rwanda, zinakwenda Kenya, zinakwenda Uganda, Burundi, Malawi, yote hii ni Tanzania. Tunafanya nini? Tunatengeneza vile viwanda. Tulitembelea kiwanda cha gypsum amba kinaitwa Nauf. Kwa kweli zile gypsum zake tulikuwa tunaagizia gypsum, ukikaa muda mfupi tu unaona zimeanguka, lakini tuna gypsum bora kabisa ambazo zinatoka Mkuranga. Hii ni maendeleo tunayoyataka. Lakini katika maendeleo haya nataka nitoe angalizo moja. Nina hoja ambayo nilikuwa nayo kwa muda mrefu. Tusione aibu. Mheshimiwa Waziri, umepewa nafasi na Mwenyezi Mungu amekuamini na mama amekuamini Mheshimiwa Rais. Ukishirikiana na timu yako, mimi nina hoja ambayo inanifanya kwa muda mrefu nasikitishwa sana. Tulikuwa na viwanda 13 vya korosho vimefungwa mpaka leo. Leo naomba tafadhali uje unipe majibu, unauweza huu mfupa wa kuhakikisha viwanda hivi vinarudi na kufunguliwa? Na kama wapo wawekezaji ambao ni wa ndani wanafanywa nini mpaka sasa hivi? Viwanda vile vilikuwa ni vya korosho, mojawapo ilikuwa kiwanda cha Lindi, kiwanda cha Mtama, kiwanda cha Newala, kiwanda cha Mtwara, kiwanda cha Kibaha, vyote vimefungwa toka mwaka 1997. Tunazungumza miaka mingapi leo? Amevifungia. Wanataka korosho zetu zipelekwe nje as a raw material, kupeleka ajira nje. Mimi kwa kweli siridhiki na hili. Ninaomba CAG au ofisi ya mwanasheria mkuu, tafuteni njia ya kuwaita wafanyabiashara hawa wasituwekeze, wasiturudishe nyuma maendeleo ya Tanzania. Tunataka kwenda na maendeleo ya 12G. Kuna kiwanda kikubwa cha General Tyre Arusha, tukatengeneza mpaka miti ya kunani ya kutoa mpira. Kile kiwanda ilikuwa sasa hivi Tanzania miaka hiyo ya nyuma tuna tiles bora za magari yetu yakitoka Arusha. Kile kiwanda kimefungwa. Nani amefunga? Tunaomba kama kuna sheria ije sheria irekebishe, apatikane mwekezaji mwingine, kazi iendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa na viwanda vya nguo Tanzania. Hivi nguo cha kiwanda cha Urafiki, kiwanda cha Mutex, kiwanda cha Mwatex, Sunguratex, Kiltex imekuwa magodauni sasa hivi. Hizi ni juhudi za makusudi zilifanywa kufanya uchumi wa Tanzania udorore ili wao watuletee manguo mabovu kutoka nje. Haikubaliki. Tanzania ya maendeleo ya viwanda chini ya Samia Suluhu Hassan inawezekana. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa na viwanda vya mafuta ya chakula. Viwanda hivi nitavitaja. Kulikuwa na kiwanda cha mafuta ya OK Tanzania. Tulikuwa na kula Tanbond yetu Tanzania, Super G yetu kutoka Tanzania. Lakini kwa kweli kwa makusudi Na uhuni wale ufanywa wafanyabiashara haya wamehakikisha viwanda hivi havifanyi kazi. Leo mbegu za pamba zilikuwa tunatoa mafuta ambayo unaona kabisa ni mafuta masafi, mpaka nchi za nje walikuwa wanachukua mafuta kutoka kwetu. Jamani, tumefikia mahali ambapo hatuwezi kukubali kufanyiwa mambo kama haya. Enough is enough. Tanzania yenye uchumi wa viwanda unawezekana. Na wewe Jafo uliyepewa nafasi, Waziri Jafo, na kuomba tafadhali liangalie na lipewe macho hili, ili angalau vile viwanda vifunguliwe. Kwa nini vifungwe vile viwanda? Lindi peke yake ilikuwa inaajiri watu 1000. Nenda Lindi hakuna hata kiwanda hata kimoja. Kwa nini anavifungia? Na kwa sababu gani amefungia? Naomba utapokuja baadaye unipe majibu. Kwa nini viwanda, kile kiwanda cha Lindi kimefungwa? Kwa nini kiwanda cha Mtwara kimefungwa? Kwa nini kiwanda cha Nachingwea kimefungwa? Kwa nini mnanyima ajira kwa Watanzania kwa kuachia watu hao kwa kuona aibu na muhali? Muhali umekwisha. Wabunge wote tushirikiane, tuhakikishe hawa waliovichukua viwanda wanavirudisha kwa heshima na taazima aliyopewa na Mheshimiwa Rais. Wamekaa nao kwa muda mrefu toka mwaka 1997 mpaka leo. Maana yake hawana dhamira mzuri. Naomba Mungu aibariki Tanzania, na hawa waliowekeza warudi kama ni Watanzania, wasitufanyie huni. Tumechoka, tumechoka, tumechoka. Tunataka mabadiliko ya viwanda ya kweli ili mkomboe mtu maskini. Viwanda vinashirikiana na kilimo. Leo nikilima korosho yangu Tandahimba napeleka katika kiwanda kilicho kwa Newala. Nikilima korosho Mtwara napeleka Mtwara. Leo wamevifunga kwa nini? Wametufungia ili kutufanya sisi tuwe maskini. Hakuna Mtanzania atakayekuwa maskini.
Asante Mheshimiwa Linda, kengele ya pili.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana na ninaunga mkono hoja nikiwa na hoja zangu hizo za viwanda virudishwe, na sisi tuko tayari kusimamia.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, jiandae Mheshimiwa mtoa hoja.
Nakushukuru sana, asante.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia kwenye hoja hii iliyopo mbele yetu, lakini